Napenda mtambue kuwa mabadiliko ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, toleo la mwaka 2023 na mitaala ya elimu kwa kidato cha tano yameanza kutekelezwa, ambapo utekelezaji huo umehusisha uanzishaji wa taasisi mpya 49 kutoka 16 zilizokuwepo awali hadi kufikia taasisi 65. Taasisi hizo mpya zitakazoanza kutekelezwa mwezi Julai mwaka 2024 zipo katika makundi 7, ambayo ni taasisi ya sayansi ya jamii, taasisi za lugha, taasisi za masomo ya biashara, taasisi za sayansi, taasisi za michezo, taasisi za sanaa na taasisi za elimu ya dini. Orodha ya masomo ya taasisi zitakazoanza kutekelezwa mwezi Julai mwaka 2024 nitawapatia ili muweze kurejea katika taarifa yenu. Ndugu wanahabari, kukamilika kwa zoezi hili kutatoa fursa kwa wanafunzi kufanya mabadiliko ya machaguo kozi kwa njia ya mitandao, yani online. Baada ya wanafunzi kufanya marekebisho yao, kanzidata hiyo ndiyo itakayotumika kuwachagua na kuwapangia nafasi za kidato cha tano na kozi mbalimbali katika vyuo vya kati na elimu ya ufundi kwa kuzingatia sifa za ufaulu na machaguo yao. Ndugu wanahabari, Ofisi ya Rais TAMISEMI inatoa fursa kwa wahitimu wa elimu ya sekondari kidato cha 4 kwa mwaka 2023 kubadili machaguo yao ili kutoa nafasi zaidi kwa wanafunzi kusoma tahasusi au kozi itakayomwandaa kuwa na utaalamu stahiki katika maisha yake ya baadaye. Hii ni kutokana na ukweli kwamba wakati wa ujazaji wa fomu za machaguo ya awali, taasisi mpya 49 hazikuwepo kwenye orodha, na pia matokeo ya mtihani wa kuhitimu kidato cha 4 hayakuwa yametoka kumwezesha mwanafunzi kuwa na machaguo mazuri zaidi kulingana na ufaulu wake. Hivyo zoezi hili litatoa fursa zaidi ya wanafunzi kuongeza machaguo na kufanya machaguo mapya ya taasisi na kozi. Napenda kuwasihi wazazi, napenda kuwasihi walezi kushiriki katika zoezi hili kwa kushirikiana na watoto wao katika kufanya machaguo sahihi kulingana na ufaulu wao.
Nukta TV.